Jeshi la polisi mkoani Morogoro limewakamata madereva watano kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani ikiwemo ulevi pamoja na kuzidisha abiria. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa SACP Alex Mkama akizungumza na waandishi wa habari amesema miongoni mwa madereva hao waliokamatwa ni pamoja na Gervas Joshua mwenye umri wa miaka 39, ni mtumishi wa serikali, amekamatwa kwa kosa la kuendesha pikipiki yenye usajili namba STK 314 huku akiwa na kiwango kikubwa cha ulevi. Kamanda Mkama ametoa onyo kwa madereva wote na kusema kuwa jeshi hilo litamvumilia dereva yeyote atakayevunja sheria za usalama barabarani.
Jeshi la polisi limewakamata jumla ya madereva watano kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya ulevi na makosa ya kuzidisha abiria kwenye magari yao. Miongoni mwa waliokamatwa ni Jeffas Joshua, huyu ana umri wa miaka 39 na ni dereva wa magari ya serikali. Huyu alikamatwa akiwa anaendesha pikipiki ya serikali namba STK 314 aina ya Honda, mali ya halmashauri ya wilaya Ifakara. Yeye huyu alikuwa amelewa na alikuwa na kipimo cha ulevi 999.9. Kwa hiyo alikuwa amelewa sana kiasi kwamba ikawa ni hatari kwake na watumiaji wengine wa barabara. Lakini madereva wengine pia wanne hao wamekamatwa kwa makosa ya kuzidisha abiria. Magari yao yanabeba abiria lakini wanabeba kwa kuzidisha kile kipimo. Kwa mfano Abdu Salum Cheusi, huyu ana miaka 30, mkazi wa Mazimbu, yeye alikamatwa akiwa amezidisha abiria 20 zaidi kwenye gari. Gari lake lina uwezo wa kubeba abiria 26. Hii ni gari namba T 654 DVP, lakini alikutwa amebeba abiria 46. Kwa hiyo jumla abiria 20 walikuwa ni ziada, wamezidi ba. Kwa hiyo tumemkamata na tunafanya taratibu. Lakini Athmani Rashidi mwenye miaka 54, yeye ni kondakta wa basi namba T 909 DCQ kampuni ya Simiyu. Hii inafanya safari zake kutoka Simiyu kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo lilipita hapa likiwa limezidisha abiria 14. Uwezo wa gari ni abiria 65, lakini alikuwa na abiria 79. Kwa hiyo naye amekamatwa, amezuiliwa hapa kwa taratibu zingine. Dereva aliachiwa akaendesha gari, lakini yeye kondakta ambaye ndiye anaidhinisha watu kuingia mle akawa amezuiliwa. Lakini tulimkamata pia Salumu Hassan Kapondo, huyu ana umri wa miaka 47, ni dereva wa basi namba T 847 AAN kampuni ya AM Safari. Huyu alikamatwa akiwa amezidisha abiria wanne. Uwezo wa gari ni abiria 65, yeye amebeba abiria 69. Lakini tumemkamata Boniface Fabian Mariseli, yeye ana umri wa miaka 33, dereva wa basi namba T 243 DQE mali ya kampuni ya Mroza, alikamatwa akiwa na abiria 17 zaidi. Uwezo wa gari ni abiria 26, kwa hiyo amekamatwa akiwa na abiria 43. Kwa hiyo utaona kwamba madereva hawa wenyewe wamekiuka sheria hii ya usalama barabarani ambayo hawatakiwi kuzidisha abiria, kwa sababu abiria wakikaa kwenye magari yale kwanza hawatafunga mikanda, lakini hawana siti za kukaa. Kwa hiyo jeshi la polisi linataka madereva wote kuendelea kufuata sheria za barabarani. Vikosi vyote vya polisi mkoa wa Morogoro viko macho kwa ajili ya kulinda maisha ya watu, hasa wanaotumia magari na wanaotumia barabara zetu. Hivyo hatutakubali kupoteza maisha ya mtu hata mmoja kwa sababu tu tunazoweza kuzizuia, ikiwemo kuheshimu sheria.